Pastor.
Amen.
Mimi ni Auntie Victor mwenye tulikuja hapa Friday.
Wewe ni?
Eh, Victor yule mwenye uliombea ukampea afya. Yule mtoto wa shule alitolewa kwa Tom.
Ehe.
Sasa ndio huyu ako hapa.
Ako wapi?
Ako hapa, Pastor.
Wapi? Wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen. Hosana yu mwema. Njoo. Njoo hapa. Baba yu mwema. Hosana yu mwema. Masia yu mwema. Hallelujah.
I'm Victor Serongo.
Ehe.
Pastor, I remember it was on Friday.
Ehe.
Nilikuja hapa ukaniombea. Actually, Pastor, it was on Tuesday night. Nimetoka kwa class ilikuwa saa 3. Nikatoka basi tukaenda kulala. Ilikuwa kitu kama saa 4. Baadaye Pastor, niliingia msalani nikabeba maji nienda kuflush choo. Nikiwa katika kwa choo ndani nikaona kitu kama paa, miguu ya paka imepita.
Kama paka.
So nikaona miguu ya paka ikipita.
Uliona? Miguu ya paka ikipita.
Nikasimama kuangalia, nikaamua wacha tu niachie njiani niangalie nione what is happening.
Ehe.
Kusimama kuangalia hakuna kitu tena, nikasema wacha nirudi. Kurudi tena ikapita tena, mahali ilipita kwenda hapo hakuna mlango. So nikasema bana, mbona wanafunzi wamenyamaza? Nikatoka hata hiyo choo siku flash, nilipepa tu patient nikamwaga hiyo maji chu
Paka ilikuchanganya.
Nikatoroka nienda kwa dom. Pastor, ikafika saa 8 ya usiku na mahali nalala kwa dom nayo nimeseti saa, so hiyo saa ikalia saa 8 ya usiku na nimeiseti na alianga saa 10. Nikashindwa mbona leo saa imelia saa 8 ya usiku. But there, actually Pastor, I got myself outside the door. Nikajikuta niko peke yangu na ninatoka choo, nikashindwa mbona nimetoka aje kwa dom. Kwenda kuja nilijipata nje ya dom saa 8.
Ulikuwa wapi? Ulijipata wapi? Nje. Na naomba unielewe. Amen. Huyu alikuja hapa akiwa amerukwa na akili. Mnakumbuka walimpeleka hospitalini akatolewa huko akiwa na sindano hapa. Nikiwa namuombea sindano hata ilitoa damu, nikampanguzia mimi kwa mikono yake, lakini akili ilikuwa ifanyi. Amesema aliona paka akiwa kwa washroom, paka ikapita. Ikifika usiku saa 8 anasema alijipata ako nje ya dormitory. Wachai wa Kisii watakufa. Sema waende. Karibu.
Saa basta, kutoka hapo nikaenda kukata kona niingie mlango wa dom. Kufika kwa mlango nikakuta mzee.
Mzee.
Huyo mzee amesimama akaniambia nipige magoti chini. Pastor, kukataka kuripea, mzee akaniinamisha mwenyewe na nguvu zake. So I heard the voice of a child crying from far away and then just a woman and a woman anacheka. Alafu sasa huyo mtoto analia kutoka kichaka. So it's like nilijikuta mahali sijielewi, nilikuwa kama ni msituni. Kujaribu kupiga nduru sisikii, hakuna mtu ana respond. So nikajaribu kupiga nduru, nikasema sasa nitaamka nikimbie. Petewe kukimbia, niligonga mlango wa dom. On my head nilikuwa naona niko katika kwa msitu mkubwa. So nikafungua mlango nikaenda nikalala. So kuamka asubuhi yake sikuambia mtu, Sikuambia hata boarding master. So nikakaa kwa class, ilikuwa sasa hiyo ni Alhamisi. So kukaa kwa class hivi, tena huyo mtu akakuja kwa class.
Okay, kwa ufupi ukaletwa hapa.
Kwa fupi actually pastor, before after nikuja hapa Pastor Bitewe, I see the hand of God, and then the only thing I can tell you, Pastor, you are the servant of God. May you God bless you. You are doing the good work, and God may bless you.
Hosana yu mwema, Baba yu mwema, Nyasaye yu mwema. Usome umalize. Baba yu mwema. Nenda upite mtihani.